Naam, karibu tena. Eneo la Loramoru katika wadi ya Mukutani, kaunti ya Baringo linaendelea kufaidi amani na utulivu kufuatia uamuzi wa wakazi wa kukomesha mizozo ya mara kwa mara na kuishi kwa amani. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Kasichana Masha, wakazi hao ama japo wakazi hao wanaendelea kufurahia amani, upatikanaji wa huduma za serikali bado ni changamoto kuu.
Muda wa miaka 13, maisha ya watu 10 yamepotea na mamia ya wakazi kufurushwa makwao miongoni mwa jamii za Ilchamus na Pokot katika kata ya Ng'elecha, wadi ya Mukutani, kaunti ya Baringo kufuatia mapigano ya kikabila. Sasa migogoro hiyo itazikwa katika kaburi la sahau, kwani jamii zilizoathirika zimeamua kutokomeza uadui na kusonga mbele. Manufaa ya kuishi kwa amani ni dhahiri miongoni mwao. Mfano bora ni barabara ya Kiserian Mukutani ambayo awali haingepitika kutokana na mapigano, lakini sasa inatumika vyema.
Ziliweza kupotea. Kuna watu waliweza kupoteza mashamba yao kwa sababu pindi tu walipohama hakuna pahali pengine wangepata shamba ya kulima. So hiyo muda yote watu wamekuwa wakiishi kwa mahangaiko. Wengine like mwezi uliopita kuna baadhi ya watu wenye wametoka eneo hili waliohamia eneo la Mochongoi waliweza kukamatwa kwa sababu ya kuishi kwenye msitu ya serikali.
Hakuna mtu alikuwa anafikiria kuna hiyo confidence. Unajua watu wanaongeanga amani, watu wachache wanapelekwa Marigat, wanapelekwa Kabarnet, wanapelekwa Kenya kufunzwa mambo na amani. Lakini watu hawakuwa yaamini raia wenyewe wanaweza toka tu nowhere wakae chini ama wapigane simu na waseme imefika ni amani.
Jamii hizo mbili pia zinashirikiana katika miradi inayonuiwa kukuza elimu na kwa sasa madarasa mawili ya shule ya chekechea yamejengwa.
Na kwa sababu amani ndio saa hii harakati sasa tumeamua kuja kutoa nyasi, tumeenda mpaka para, tumemaliza ile lwai yote, huko hakuna nyasi. Hakuna. Lakini saa hii tutaenda mpaka Mukutani kwa miguu kutoa nyasi. Tutatengeneza manyumba, hata tukiwa na wageni saa hii nyumba iko.
So nataka nishukuru wa Pokot wa Loramoru wamepokea. Saa hii ninapoongea wamepokea nyumba households 14. Na mtu kupokea, unapokea jamii mzima na watoto, baba, wasasi na mali yao ikiwa ng'ombe ama mbuzi, unapokea kwa boma yako. So manyumba 14 ya Tugen ya Arabal wamepokewa na Pokot.
Na huku amani kitawala na wakazi wakifanya shughuli zao za kawaida, bado kuna kiunzi kimoja mbele yao. Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren anasisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya viwango mbalimbali vya serikali ili kuimarisha usalama na maendeleo.
Sasa mambo ya irrigation, kwa sababu wanaye mto hapa ambaye wanaweza fanya irrigation, wanataka vile vile wasaidiwe kwa mambo mengine kama employment ya watoto na kazi shughuli zingine zote ambaye inatakikana. Hata wametoa sanda mahali pa kuweka sanda yao, na wamesema wale wanataka kujenga sanda kujeni sehemu hii.
Eneo la Loramoru linadhihirisha kuwa licha changamoto nyingi, jamii zinaweza kushirikiana na kuboresha mustakabali kwa ajili yao na vizazi vijavyo. Kasichana Masha, Darubini Wikendi.